Nimepata taarifa na pia nimesoma kwenye mitandao kwamba aliyekuwa meya wa jiji la Arusha leo kwa ridhaa yake ameamua kujitoa na kujiuzuru nafasi zote za uongozi ndani ya halmashauri na ndani ya chama, kwa sababu ameamua kurudi kwenda Chama cha Mapinduzi. Ni swala la kidemokrasia mtu kuhama, hatuwezi kumfunga mguu mtu mzima kuhama au kutokuhama. Lakini kama kiongozi, wakati tumechaguliwa, tulichaguliwa kufanya kazi ya udiwani kwa miaka 5. Wananchi wetu walichagua na tukala kiapo hapa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutafanya udiwani kwa miaka 5. Na tuliwaahidi wananchi wetu hivyo kwamba kwa miaka 5 diwani wa kata Ngarenaro ni mimi. Kuhama kwangu kule, mimi mwenyewe kwanza najikana, najisaliti nafsi yangu kwamba ile ahadi niloitoa na kiapo nilokula mbele ya mwanasheria na mbele ya wananchi wangu wote, nimejisaliti mimi. Lakini pili, mimi sijaamua kuwa diwani, bali wananchi walionichagua bila kuangalia chama nilichotokea, waliamua mimi niwe diwani. Kuondoka bila kuaga pia si sahihi sana. Lakini meya ni mtu mkubwa, kiongozi ambaye amekuwa akipewa maslahi na halmashauri hii, lakini leo amejitoa mwishoni kabisa. Ni jambo linalotia aibu kwake mwenyewe, lakini na waliompokea pia walitakiwa kutafakari mara mbili. Nimeangalia sababu zake kuu tatu. Ya kwanza anasema ni kwa nini CHADEMA wamejitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sababu ya kwanza ambayo ndugu yangu Kalisti hajui ni kwamba sisi hatukujitoa, tulichukua fomu tukajaza fomu. Katika hatua ya uteuzi, watendaji wa mitaa na wakata wakasema CHADEMA wamekosa sifa ya kugombea. Wote wakaambiwa kwamba hawakuteuliwa, bali wa Chama cha Mapinduzi wote wakapewa nafasi hiyo. Sababu walizozitoa hazikuwa za msingi. Kalisti anazijua hizi sababu. Kata ya Sokoine pia wamefutwa wote, Ngarenaro wamefutwa wote. Lakini mtu mmoja tu anasema sasa rudini bila kutuambia ni kwa nini wametutoa kwanza. Ina maana nchi haina katiba, haina utaratibu, na tunafanya kazi kwa maelekezo ya mtu mmoja ambaye ni waziri tu. Warudi sasa kwa huruma yake na si kwa utaratibu. Hilo pia ni udhaifu. Lakini ndugu yangu Kalisti ameona sababu za msingi. Anasema rais amefanya mikazi kubwa ya miradi ya maendeleo. Hakuna maendeleo yaliyoletwa na mtu mmoja ndani ya nchi hii. Naomba nieleweke hilo. Mimi kuwa diwani wa Ngarenaro siwezi kufanya maendeleo mimi mwenyewe hata kidogo. Maendeleo yanaletwa na wananchi wenyewe. Lakini heri adui au funza aliyetoka mguuni kuliko funza aliyebaki ambaye anaendelea kuwasha. Kuondoka kwake ni baraka kwa CHADEMA, ni furaha kwetu kwa sababu tumepunguza sehemu ya mzigo. Kuna madhara yote. Chama hichi haiongozwi na mtu mmoja mmoja. Chama kinaongozwa na katiba, chama kinaongozwa na watu walio wengi. Ndio maana kuondoka listi madiwani wako wengi waliobaki. Leo niseme tu kwamba labda chama kitaingia kwenye mchakato wa kumtafuta meya mwingine atakayechukua nafasi yake, na kazi ya kupambania haki, ya kupambania maendeleo yataendelea. Kwa hiyo madhara ya Kalisti, hata akiondoka Mbowe, ameondoka Lowassa, kaondoka Dr. Slaa na wengine wabunge wengi, CHADEMA bado ipo na badiliko yoyote yatafanyika na mtu mmoja. Ila mimi niombe, ni vizuri watu wakaheshimu demokrasia, ni vizuri watu wakaheshimu utaratibu, ni vizuri watu wakajifunza uvumilivu na subira. Hizi ni tamaa. Mtu anayetangatanga mara nyingi hafiki mbali, na sio lazima kama udiwani na ubunge ni kwenda CCM, si lazima niwe mbunge. Asilimia 99 wa Tanzania si madiwani wala si wabunge, wana maisha mengine. Ni heri tukawa machinga kuliko kujihamisha kwa sababu tu mtu anataka kuolewa mawazo yake na msimamo wake na imani yake. Hapana, sio vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.